Amen, amen. Kaa katika uwepo wa Bwana. Karibuni sana katika ibada yetu ya Morning Glory hapa Kariakoo, shule ya uponyaji. Tunaendelea kumshukuru Mungu, tunashukuru kwa ibada zote zinazoendelea na Mungu amefanyika kuwa baraka. Na mimi nimkaribishe ndugu yetu Mwalimu Goodluck Kaziri aendelee.
Makofi kwa Yesu, haleluya. Kikwazo cha nne na kikubwa, kupoteza sifa ya kuwa mrithi. Nisikilize vizuri mtu wa Mungu, kupoteza sifa ya kuwa mrithi, kikwazo muhimu kukifahamu na kukielewa. Kwa nini watu wa Mungu? Mungu ni hakimu anayehukumu kwa haki. Bwana Yesu asifiwe. Narudia, Mungu ni hakimu anayehukumu kwa haki. Ukipoteza haki ya urithi, hata kupendelea, hata kuhurumia, wala hata kuwa na namna ya kufanya kukusaidia kama umepoteza haki yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mawili yanayopoteza urithi au haki ya kuwa mrithi wa utakatifu. Jambo la kwanza ni kupoteza utakatifu. Kumbuka, ni urithi wa watakatifu. Kwa hiyo ukipoteza sifa ya kuwa mtakatifu, automatic na sifa ya kuwa mrithi imepotea. Ngoja niwaulize watu wa Mungu, una watoto watatu ambao kwa ufahamu wenu wote mnajua ndio watoto wenu katika ndoa yenu, mke na mume. Amen. Maisha yanaenda, inafika muda wa kugawa urithi, mnawaandikia urithi wote watatu. Mkisha andika urithi, inapita miaka kama mitano, anajitokeza mtu anadai huyu mtoto mliye naye ni mtoto wa kwake. Okay. Anakuja mtu anadai huyu mtoto sio wa kwenu. Mnabishana, mnabishana, naamua kwenda kwa kiki, nenda mahakamani, mahakama inafanya utaratibu wake, peleka zinapimwa DNA, inagundulika typical huyu sio mtoto wenu. Huyu mtoto bado ni mrithi kwako wewe na huyo mama, au sio mrithi tena? Ni mrithi au sio mrithi? Kwa nini sio mrithi? Hana haki ya kuwa mrithi. Okay, unaweza ukasema basi tu kwa sababu nilishajitoa na kumpa, acha nimwachie. Hata ukimwachia huwa hatutaita urithi, tutaita ni zawadi tu, umeamua kumzawadia kwa sababu umempenda labda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawezi kusimama katikati ya wale watoto wawili waliobaki, na yeye anapigania akisema nina haki hapa kwa sababu niliandikiwa. Uliandikiwa kwa sababu ulikuwa unaonekana una haki ya kurithi, lakini mahakama imedhibitisha kwamba wewe sio mzao wa familia hii, na kwa sababu hiyo hauna haki ya kurithi. Tayari anakuwa amepoteza haki ya kurithi, hata kama urithi ulikuwa ni wa kwake, hata kama umekuwa mtakatifu mwaka uliopita, mwezi uliopita, lakini leo ukapoteza utakatifu, tafsiri yake umepoteza na urithi wako moja kwa moja. Na ndicho shetani anachofanya usiku na mchana, kupambana na watu ili wapoteze utakatifu wao. Saa nyingine wanajitia moyo, wanasema hakuna aliye mtakatifu. Acha hayo maneno, watakatifu wapo, na usikubaliane na hayo maneno, maana yanalenga kukuondoa kwenye haki ya urithi wako. Maana shetani anajua ukipoteza utakatifu umepoteza na urithi. Shetani hamjamjua watu wa Mungu. Saa nyingine ataenda mpaka kwa Mungu kumwambia Mungu, wewe ni wa haki, huyu sio urithi wako, ni urithi wa kwangu. Au haujajua kwamba shetani na yeye anadai watu wa kwake. Yeyote asiye mtakatifu anahesabiwa kuwa haki yake. Kasome waraka wa kwanza wa Yohana ile 3 uone ule mstari wa 5 pale chini. Maandiko yanazungumza kabisa, wana wa Mungu mtu asiwadanganye. Kuna watoto wa Mungu na kuna wana wa Ibilisi. Yeyote afanyaye dhambi ni mwana wa Ibilisi, ndivyo maandiko yanavyosema. Na kwa sababu hiyo mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za shetani, ili wale waliosimama upande wa giza, mwana wa Mungu avunje hizo kazi, awavute kwake. Ndio maana sisi wote tulikuwa watenda dhambi, lakini akatuokoa na kutuvuta kwake, ili tuwe watakatifu, warithi warithio pamoja na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tuna kazi moja ya kulinda hicho tulichopewa, ya kulinda hiyo heshima ambayo Mungu alitupa. Sio jambo dogo ya kwamba sisi tuitwe watakatifu wa Mungu. Unaweza usielewe, mtu wa Mungu, thamani ya kupata utakatifu wa Mungu, na Mungu akakuhesabu ya kwamba wewe ni mtakatifu wake. Maandiko yamezungumza kwa namna ambayo sio kawaida. Yesu anasema huu ufalme wa Mungu ni ufananisha na nini? Anasema ni kama mtu mmoja aliyekuwa anatafuta lulu nzuri sana. Alipoipata aliuza vyote alivyo navyo ili aichukue. Kama utakatifu ungekuwa unauzwa, mimi nakwambia kwa thamani iliyoko, na tukagundua thamani yake, tungeuza vyote tulivyo navyo ili tununue. Lakini ashukuriwe Mungu ya kwamba utakatifu haununuliwi kwa fedha wala kwa mali, bali kwa kuamini na kutunza imani ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukiona watu wanahangaikia urithi, wanahangaikia baraka, wanahangaikia miujiza bila kutunza utakatifu, ujue shetani alishawamaliza. Mungu alikusudia cha kwanza tupate utakatifu, cha pili tupate urithi ambao ni haki yetu. Tukisha kuwa wana tuna haki zote, tukisha kuwa wateule tuna haki zote. Tukipoteza haki ya kuwa wana, tumepoteza kila kitu. Mtu wa Mungu, usiku na mchana, kwa gharama yoyote, usikubali kupoteza utakatifu. Upiganie kwa gharama yoyote. Kama mambo yakiwa magumu, waambie watu wakusaidie kuomba. Ni bora kupoteza kila kitu, lakini sio utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na shetani alivyo mbaya na mwongo, anajaribu kuonyesha kwamba watu sio lazima sana wawe watakatifu, na wanadhani kuna mambo yanawezekana bila kuwa watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mtakatifu, lazima na watoto wake wawe watakatifu. Wakipoteza utakatifu, wamepoteza haki na sifa ya kuwa watoto wake. Hakuna haki nyingine ya mimi ya wewe kuwa mtoto wa Mungu isipokuwa ni utakatifu, ni tiketi, ni moja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Okay, wewe unafikiri kwa nini Paulo anasema ikiwa Mungu yuko upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Anamaanisha nini? Alipoona amepata sifa na haki ya kuwa mwana, anatazama ulimwengu wote, anasema hata kama hivi vyote vingejipanga kiasi gani, lakini madamu Mungu yuko upande wangu, hakuna kilicho juu yangu. Madamu nina haki na sifa ya kuitwa mwana wa Mungu, hakuna kitakachobadilisha. Unaweza usiwe mtu wa Mungu. Kasome zile habari za Isaka na Ishmaeli, uangalie baada ya Isaka kuwa amepata haki ya kuwa mrithi, haijalishi ya kwamba hakuwa wa kwanza kuzaliwa, haijalishi ya kwamba mwenzake alipigana kiasi gani, lakini maadamu alikuwa na haki, Mungu ataingilia kati usiku na mchana kuhakikisha aliyekusudiwa kupata urithi anapata urithi. Ukitunza utakatifu, urithi ni wa kwako, hakuna anayeweza kukupokonya. Hata shetani ajipange, hata wachawi wajipange, mtu wa Mungu, tukiomba na kusimama vizuri, haki yako utapewa, lakini sharti kwanza uwe Mtakatifu, utunze utakatifu na upiganie usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye eneo hili watu wa Mungu, yani unajua Paulo alifika mahali akahubiri injili ngumu. Anasema hivi, mtu yeyote akiwahubiria injili nyingine yoyote isiyopatana na hii, awe malaika awe mwanadamu, na alaaniwe. Mimi nakwambia hivi, ukiona mtu yeyote awe shetani awe chochote kinakuletea namna ya kukuondoa kwenye utakatifu, sio cha kucheka nacho, ni cha kulaani kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata kama ni rafiki yako, ni kujikunguta naye akae mbali na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu watu wa Mungu, utakatifu ni zaidi yako wewe. Thamani ya utakatifu kwako ni zaidi ya nafsi yako. Kuliko kupoteza utakatifu ni bora kufa. Maandiko yanasema hamjashindana na dhambi kiasi cha kumwaga nini? Cha kumwaga damu. Tafsiri yake ni kwamba tunatakiwa kupigania utakatifu mpaka hata kama ni kumwaga damu, bora damu yangu imwagike, lakini nimetunza utakatifu. Paulo anasema kama ni kufa, kama ni kuishi, potelea pote, lakini siwezi kupoteza haki niliyoipata kwa Mungu ya kuwa mtakatifu. Anasema kitu gani? Anasema vyovyote vile itakavyokuwa, kama ni mauti na ije tu, lakini kikubwa niwe na uhakika ya kwamba kabla sijafa nilikuwa mtakatifu na nimekufa katika utakatifu. Kwa nini anasema hivyo? Maana anajua hakuna kifo kwa watakatifu. Watakatifu wanachofanya wanabadilika tu, wanatoka hali moja kwenda hali nyingine, wana change status yao, wana change from one state to another state, kutoka katika hali ya mwili usiostahili utukufu kwenda katika mwili wa utukufu. Wanauvua mwili waliouvaa ambao sio wa utukufu, wanavaa mwili wa utukufu. Ndicho kinachofanyika watu wa Mungu. Wakati watu wanaposema kafa, yeye hajafa, katika mwili ameondoka. Kwa nini ameondoka? Ilikuwa ni sharti aondoke, maana mahali hapo sio pa kwake. Ameenda kwenye hadhi yake, mahali panapomstahili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.